Habari, ninaitwa Joyce Evirain, ninafanya kazi kama afisa mikopo katika kampuni ya MYSOL. Nimefanya kazi katika kampuni hii kwa miaka 5 sasa. Ninaipenda kazi yangu kwa kuwa inanipa nafasi ya kutoa huduma zenye ubora na thamani kwa wateja. Tukizungumzia ujumuishaji kazini, kwangu inamaanisha kutengeneza mazingira ambayo kila mtu anaheshimiwa, kila mtu anathaminiwa na anapewa nafasi ya kuwezeshwa bila ubaguzi. Asante.
Habari, naitwa Grace Ruhinda. Mimi ni Credit Risk and Compliance Manager kutoka MYSOL. Nimefanya kazi na kampuni hii kwa takriban miaka 9 sasa. Na ninachokipenda kuhusu kazi yangu ni kukutana na changamoto mpya kila siku, lakini vile vile kujumuisha watu mbalimbali katika kutatua hatari za mikopo chechefu. Kwa miaka hii 9, nimefanikiwa kupata fursa mbalimbali za kiutendaji kutoka kuwa mfanyakazi wa kujitolea hadi sasa ni meneja katika kampuni hii.
Habari, naitwa Ernesta Emmanuel kutoka MYSOL, ni Rescheduling Officer. Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 10. Ninachopenda katika kazi yangu ni kupata fursa ya kuwa mbunifu na kufanya maamuzi. Ninaiomba kampuni yetu iendelee kuongeza fursa za ujumuishwaji wa wanawake katika kufanya maamuzi na kuendesha miradi mbalimbali ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo ya kampuni.
Habari, naitwa Martha Foya, nafanya kazi MYSOL kama Loan Recovery Officer. Nimefanya kazi hii kwa muda wa miaka 6 sasa. Naifurahia kazi yangu kwa sababu inanipa nafasi ya kuhudumia wateja katika ubora na uzuri zaidi. Jamii ina nafasi kubwa katika uboreshaji wa nafasi mbalimbali kwa wanawake, lakini pia kusimamia sera mbalimbali zinazowezesha wanawake katika ujumuishaji. Asante.
Habari, naitwa Susan Molel, nafanya kazi katika idara ya uhakiki wa mikopo katika kampuni yetu ya MYSOL. Ninachopenda zaidi katika kazi yangu ni kuwahudumia wateja, kuhakikisha taarifa zao za mikopo ziko katika usahihi na wao kufurahia huduma yetu. Naahidi kuunga mkono jitihada zote zinazolenga kuongeza ujumuishwaji wa wanawake katika maamuzi kazini. Asante sana, niwatakie siku njema ya wanawake duniani.